Liafande, mbona nyinyi mnakuaga na matatizo jamani, eh? Hivi mimi ni mkikulu kabisa, yani ni mzehe, alafu nina matatizo, alafu hapa pa mjini mimi ni mgeni, nakuja naulizia tu limsholoni, unanikaripia, unanisonya. Mimi ni mtu mzima, nikazehe kakongwe.
We mama, unakuelekea nitakukanda sasa hivi. Tusitake kuvunjiana heshima. Nachoomba mara moja uondoke.
Eh, sawa.
Sasa hivi fanya mara moja.
Naanza mami. Sawa. Naaja mami.
Toka faster.
Naazia.
Naona niangalia nini? Hujalala tu, fumba macho huko. Mwangalie. Mwanamke mzima unakuwa mwizi, alafu msichana mzuri umechora mitatu, sijui mida gani, yani upo kama vile kenge vile. Fumba macho huko. Tena wengine wamekukosea, kwa mimi ningekuua kabisa. Sema siruhusiwi.
Safi. Hapa sasa ndo mmenikosha. Nyinyi ndo mmekuwa ndugu wa wenye akili. Ndugu wenye akili hawaachani kwenye majanga. Wamepambana sana na jeshi wangu. Hivi ndio inavyotakiwa. Sasa nimeona mwenyekiti kapita vizuri, afisa mtendaji naye bila iana kanyoosha vizuri. Hapa ni kwenda kumtoa tu. Leo tungeenda lakini hatuwezi kwenda kwa sababu muda ushaleti. Sasa kesho asubuhi tunaamka hapo tunakwenda kumtoa jemedari letu, jeshi letu. Atia anarudi kwenye utawala wake, ardhi ya baba yake inamuhusu. Umenielewa? Tunaenda kumchukua, lakini sasa kutokana na muda huu mimi mwenyewe natamani hata saizi angerudi na kwambia na huo mlenda angeupigaje? Sasa nisikilizeni, sikilizeni kwanza, sijamaliza. Oya, nyinyi mnakuwaga mna majanga majanga yenu, umenielewa? Tunaenda kumtoa mtu mmoja na baki mwingine. Nani mwenye cheche kule?
Ehe. Naona umeniita na nisingeweza kuja kwa sababu najua vurugu za kakako. Sasa ongea haraka haraka ili nitoke asije akanikuta hapa.
Mwinjilisti kaka Geoffrey. Hivi kwa hiyo sasa hivi umeamua uachane nalo kabisa swala la kaka Tony? Eh? Umeamua uache kabisa kumsaidia Tony. Ulikuwa unacheza naye, umesoma naye, unamjua vizuri tu kaka Tony. Sasa hivi umeshindwa kumsaidia.
Yaani light kama ningejua unaoniitia ni haya, nisingekuja. Hivi umesahau ni mangapi anaonifanyia Tony? Amenidhalilisha mara ngapi mimi? Mimi ni wakupigwa na Tony? Wakukabwa? Ili hali yule ni rafiki yangu A to Z, lakini ananipiga mimi, ananinyanyasa mimi, ananidhalilisha.
Ha! Mwinjilisti, umefikia huko leo wewe? Hivi umesahau Tony amekusaidia mara ngapi wewe? Hivi umefahamu kwamba Tony alikuwa anajitolea mara ngapi kwa sababu yako wewe? Ulisahau kama ulikuwa ni hospitali umelazwa?
Master planning. Understand?
Yeah.
Kama unavyoona hili ni jengo letu la hospitali, nadhani nimeeleweka. Lakini katika hili jengo nadhani mnaona michoro yote ambayo nimeichora hapa. Hii ndo ramani yetu ya kuingia ndani ya hospitali. Hapa kuna mlango mdogo ambao huu hapa mlango mdogo. Hapa kutakuwa kuna reception. Understand?
Yeah.
Reception hapa ni sehemu ya mapokezi ambao watu wote ambao watafika kwenye hiyo hospitali ni lazima wakiingia kwenye huu mlango watakuwa hapa reception. Understand? Lakini pia hapa kuna vyumba vya madaktari.
Yeah.
Kuna chumba cha kwanza, cha pili na cha tatu. Lakini sasa wakati huo tunamwona Bikauye yuko hapa, ambao yeye atakuwa amesimama hapa na kuwachezesha watu wote wanaoingia kwenye mlango mdogo kuingia hapa. Bikauye anakuwa hapa, understand, lazima awe na akili. Kwa sababu mkumbuke tunatumia sana akili. Understand?
Yeah.
Nimeeleweka?
Yeah.
Wakati Bikauye ana stand up, hapa wanakaga manesi na madaktari. Ukiingia hapa kuna mlango mdogo huko hapa, ambapo hapa wanakaa manesi, hapa wanakaa madaktari.
Nani mwenye cheche? Tusije tukaenda kwetu tukabadilishana kama chupa, tunamtoa hatia tunamwacha mtu. Una cheche lako funguka.
Nyinyi nendeni tu.
Unaona kazi hiyo?
Hasa wewe mazingira yangu si unaelewa. Ba mdogo na wewe na bwana.
Na wewe kesho unaenda?
Mimi sitakwenda.
Eh? Kwa tunakwenda wawili. Wewe biashara ya gongo nakwambiaje? Wewe biashara ya gongo itakutoa roho. Umeelewa dadangu? Haya. Tuleteni mazingira hapa.
Ba mdogo, kuhusu mchango.
Leta mchango wewe.
Ba mdogo, mchango ushachangwa na kiasi kipo ndani ba mdogo. Sasa wewe tunachanga tena.
Jamani. Yaani unapenda hela kama umezaliwa nje ya benki.
Nimesahau bwana, na wewe naacha kujifanya kama ninafu. Wewe huyu ana kelele huyu. Wewe una kelele sana wewe.
Ndege bana mimi mshabiki.
Wewe kesho uende. Ah, kama uende toa hiyo nauli ya mtu wa kwenda kule.
Hey.
Sasa si uendi, si ndugu yako. Wewe uendi, sasa nakuaje? Huyu amechanganyikiwa huyu.
Ba mdogo, huyu uchoyo tu, lakini huyu hapa kana hela nyingi kweli.
Eh?
Huyu ana hela huyu.
Bwana mimi namtaka udugu wangu, mbona naona mnaongea tu basi basi.
Udugu nini wakati mmeuza jana, mmepiga tambo, mmeshindwa hata kusema mjomba simu, mmeuza simu pa mmeuza simu mbili. Alafu mmeuza hata kusema ba mdogo kuna hela kidogo tutulie nayo. Hata kidogo. Wajifa una roho mbaya tu. Jifanyeni sana mna roho mbaya, mnapiga hela zenu mnatulia. Na mkinizingua. Hapa. Hapa. Napauza.
Ah, we subutu.
Ah we,
Yaani
Napauza mimi.
anko.
we subutu, yaani uje uuze nyumba hii ba mdogo unatupanda
Ba mdogo usiongee hivyo.
Mmevurugwa kweli.
kichwani. Yaani uuze nyumba hii. Ah, utawala, homeboy.
Baba, yaani baba yenu kesha kimbia ulisi baada ya kukaa nyinyi mniombe mimi, mnajifahamu na nani mnajua.
Kwa hiyo kama kakimbia ulisi ndo uuze nyumba, we naona sasa kama tukikupagia kula kuongea unatupanda kichwani sasa.
Ah, unatamba, unatamba sasa, unatamba, unatamba na kuchamba uongo.
Na kwa kweli acha nitambe. Sasa hivi uze nyumba tena utawala.
Unahitajika utolewe damu. Hakuna mtu hata mmoja. Watu karibia ya 10 wamejitolea kutolea damu, lakini damu zao hazikufaa. Ilikuja ikafaa ya Tony mwinjilisti. Tony amejitolea damu yake kwako wewe. Hapo unaishi na damu ya Tony mwilini mwako. Ungepata wapi hata uwezo wa kuongea maneno hayo? Ungepata wapi hata uwezo wa kukaa pale kanisani na kuanza kutoa mahubiri? Tony ilifikia hatua alijichangisha hadi mchango kanisani, anapita anachangisha mchango ili wewe uwe salama. Nilitegemea wewe leo mwinjilisti ndio ungekuwa kipaumbele wa kumsaidia Tony, lakini wewe pia matukio yote anayofanya Tony sio kwamba anapenda. Tony hakuwa vile. Wewe ndio ulitakiwa usimame na Tony sasa hivi umsaidie Tony.
Wacha nikwambie kitu. Kanisa wala mimi sijamkimbia Tony, ila Tony kwa ujinga wake yeye mwenyewe na upumbavu wake ndo katukimbia sisi.
Sasa sisi tufanye nini? Mimi nifanye nini? Bana, naona kama mnanichelewesha tu. Asije akanikuta hapa kaniletea vurugu. Utajua mwenyewe.
Hapana. Hapana jamani. Hadi wewe.
Kabisa.
Understand?
Kabisa.
Lakini pia unapokuja hapa kuna pharmacy. Hapa wanauza uza madawa yao manini hapa. Pota wewe unakuwa unacheza njia ya hapa. Nadhani naeleweka.
Yeah.
Wakati wewe Pota uko katika mazingira haya, mimi natokea huku chini. Sio, umeelewa?
Yeah.
Wakati mimi natokea huku chini, wewe Pota utakuwa hapo umeshika gani? Kwa sababu lazima tuhakikishe ulinzi wetu unakuwa uko sawa, kwa sababu hatujui nani anaingia na kutoka. Nimeeleweka?
Yeah.
Wakati mimi natokea chini kuja hapa juu, hapa kuna mlango mdogo ambao mlango mdogo unaingia na kuleta hapa kuna vyoo viwili. Kuna choo cha kwanza na cha pili, cha kike na cha kiume. Mama mtu anakuwa amelazwa huku, yuko na askari mmoja. Ambayo askari Kishandu anakuwa mtu wa kwanza kumtaitisha. Understand?
Yeah.
Naeleweka maniga?
Yeah. Yeah.
Wakati Kishandu umeingia zako hapa, umemtaitisha huyu bibie.
Yeah. Yeah.
Umenisoma? Mimi nakuja naingia katika mlango, nitakuwa niko hapa, nitamchukua mama la mama, nitatoka naye kiskofi. Understand?
Yeah.
Nimeeleweka?
Yeah.
Kuna mwenye swali?
Swali lipo maniga.
Yeah.
Hiyo plan tunaitumia kwa muda gani?
Swali zuri sana. Hii plan tutatumia ndani ya dakika 5 zisizidi 10. Na zikizidi tumepotea. Na endapo tutakuwa tumechelewa, basi kila mtu maisha yake atakuwa yapo hatarini. Na iko hivi, ni lazima tuhakikishe tunaondoka na hatia, awe mzima au amekufa. Narudia tena, ni lazima tuondoke na hatia, awe mzima au amekufa.
Sawa. Swali lingine ni gani? Hii plan tunaifanya usiku au mchana?
Hii plan lazima tufanye usiku kwa sababu hapa kuna njia kubwa. Kwenye barabara kubwa hapa nje kuna maduka, kuna kila kitu hapa.
Yeah.
Understand? Na haya maduka, ukumbuke tukija mchana tutaleta ambush na mmoja wetu au wawili watatu wanaweza wakapoteza maisha.
Yeah.
Kwa hiyo lazima tutumie sana akili kwenye kufanikisha hili swala. Na mkumbuke kabisa endapo tutakuwa tumetoa boko hapa, tumejiamiza sisi na maisha yetu na mazingira yetu yote. Nadhani nimeeleweka.
Yeah.
Hii ni siri
kabisa.
Lakini kitu kimoja tunataka niwaambie. Tunapoingia katika mjengo, kila mtu ahakikishe kwamba tunatoka na hatia akiwa mzima au amekufa. Na sisi wote tutoke ndani ya dakika 5 tukiwa tuko wazima. Narudia tena, ni lazima tuhakikishe hatia tunamtoa. Understand?
Yeah.
Awe mzima au amekufa.
Naomba mniachie jamani. Naomba mniachie jamani, mimi nategemewa.
Kausha.
Mungu niache na watoto mimi jamani.
Sikia. Fungua. Fungua. Sikia kisha. Unajua kabisa sisi hatupendi ushahidi. Nyosha mikono. Nyosha! Nyosha. Nyosha.